Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mahali hapa tuko na neno la Mungu ambalo ni Injili ambalo tumeleta hapa, na baada ya hapa tutakuwa na maswali na majibu ambayo ni watu wengi huwa wanajiuliza sana majibu maswali ya Mungu. Kwa hivyo tutakuwa na maswali na majibu, lakini kwa sasa ningetaka tushiriki neno la Mungu pamoja, ndiyo tusikie ni nini Mungu anavyotuambia katika jina la Yesu. Na wasalimu sana watu wa Lodwar mahali popote ulipo. Mimi naitwa mtumishi Mtume Simon na tumetoka pande ya Nairobi. Tulifika mahali hapa jana baada ya siku zetu mbili, na tumekuja kwa sababu ya upendo nanyi watu wa Lodwar. Hatujakuja kwa sababu ya jambo ingine, bali ni upendo tu wa Mungu. Kwa hivyo ningeomba unisikilize, naye Mungu atakubariki. Wacha ninene neno la maombi. Baba, ni asanti kwa sababu ya mzee huyu, kijana huyu, mama, hata watu wote walio mahali hapa. Wengine wako kwa duka zao. Naomba nena na wao na uwabariki Bwana. Nami ninenee na unipe neno la uzima, ili roho zetu zipone na ili tuone mwangaza. Katika jina lako Yesu tunashukuru kwa sababu ya uzima na usalama na amani. Pokea sifa na utukufu katika jina lako tunaomba na kuamini. Amina. Nataka nisome katika kitabu ambacho ni cha Marko pale 1 kuanzia 3. Maandiko inasema hivi: sauti ya mtu aliaye nyikani, itengeneze njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Maandiko haya inatimia nyakati hizi ambazo tuko katika huu mkoa, ni mkoa wa Rwanda, mkoa wa Lodwar, ambao ni mahali ambapo pana kitu ambao tunaita, anasema ya kwamba yanyosheni mapito ya Bwana, yaani yanyosheni mapito ya Bwana, na anasema ya kwamba mapito ya Bwana pale ambapo hakuna njia, pale ambapo ni mahali ambapo kuna wilderness, yani na Kiswahili tunaweza kusema jangwa. Maandiko inasema itengeneze njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na anapoendelea anasema ya kwamba akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba. Nataka niseme ya kwamba katika hii nyika ambayo ni ya Lodwar, sauti ya Bwana inanena na ni Roho wa Mungu akisema ya kwamba ni nyakati ambazo ni za kutengeneza njia ya Bwana katika nyikani ya Lodwar, katika mchanga huu, ya kwamba wakati umetimia na ufalme wake Mungu umekaribia. Nyakati hizi tunazokaa ni nyakati zilizotabiriwa na manabii hata na mitume. Tunapoangalia kwa maruninga, tunaona dunia ya leo imekuwa kama Sodoma na Gomora, vituko na mambo ya ajabu ambayo hatujawahi sikia tangia ambapo dunia iliumbwa. Ndiyo hii tunayosikia ya kwamba wanaume wanaoa wanaume wengine, wanawake wanaoa wanawake wengine. Ya hayo yote ni matokeo ambayo Bwana Yesu aliyosema ya nyakati za mwisho, jinsi ambavyo kutakavyokuwa, ya kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora ndiyo kutakavyokuwa hata wakati wa mwisho. Kwa hivyo namtangazia watu wa Lodwar ya kwamba ni wakati wa kunyoosha njia, ni wakati wa kutengeneza njia katika nyikani, katika maishani mwetu, maana Yesu amekaribia kurudi, na hizi ni nyakati za kujipanga na kujitayarisha kwa sababu ya yale ambayo inatokea katika dunia hii. Tunasikia njaa, tunasikia vita, tunasikia mitetemeko ya ardhi, tunasikia magonjwa yasiyokuwa na tiba, yaani mambo yaliyotabiriwa inatimia katika maandiko. Kwa hiyo tunapoangalia tunaona ya kwamba hizi ni nyakati ambazo zilitabiriwa, na basi hapo ndipo Yohana anasema ya kwamba akija katika Roho wa Mungu, ya kwamba akanena ya kwamba ni wakati wa kutubu na kuachana na dhambi tunapomsongelea Bwana, kwa sababu nyakati zimefika ambazo ni za kujitenga na ulimwengu wa dunia hii. Kumbuka Wakati wa Sodoma na Gomora, Mungu alitazama akaona uovu uliokuweko Sodoma na Gomora. Watu vile walikuwa wamekiuka, watu hawakumpenda Mungu, watu hawakumjali Mungu, watu wakamkosea Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo hata siku ya leo, watu wa Lodwar, watu wengi wako kando na Mungu, bali wanataka waitanishwe na Mungu, lakini wako mbali na Mungu. Ndio Mungu anaweza, mtu anataka kuitanishwa na Mungu ndio maisha yake iwe bora, biashara iwe mzuri, lakini ndugu wapendwa, njia zao ziko mbali. Sasa Mungu anasema ya kwamba ni wakati wa kunyoosha njia, ni wakati wa kuiandaa njia, njia ya Bwana, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia na Yesu Kristo amekaribia kurudi. Ni nyakati hizi zilizotabiriwa, ni nyakati hizi za mwisho ambazo ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hivyo kile ambacho tunaweza kufanya wakati kama huu ni kujiangalia na kuangalia njia zetu vizuri na Mungu, manake Mungu alituumba akiwa na makusudio ya kwamba tuishi katika njia zake, tuishi katika kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Ako na haja na wewe mtu wa Lodwar, na ndiyo nimekuja kukutangazia kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Basi ni wakati wa kumtafuta Mungu, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba tafuteni Mungu wakati anapopatikana. Wacha njia zetu ambazo ziko mbali, tumrudie Bwana wakati ambapo anapatikana, kwa sababu hii ndiyo saa, hii ndiyo dakika ya kumtafuta Mungu wakati anapopatikana. Nyakati ndizo hizi zilizokuwa zimetabiriwa na manabii hata na mitume. Kwa hivyo mtu wa Lodwar, hebu sikiza vile Mungu anasema, itengeneze njia ya Bwana, yanyosheni mapito katika nyikani. Anasema ya kwamba na ni wakati ambapo ni wa kutubu na kuiacha dhambi, kwa sababu wakati dhambi inapoingia katika maishani mwako, njia yako na Mungu inakuwa iko mbali. Ya kwamba Mungu anasema ni nini ambacho kitatutenganisha na upendo wa Mungu? Ni dhambi tu ambayo huwa inatenganisha mwanadamu na Mungu. Maandiko inasema ya kwamba sio kwamba mkono wa Mungu uko mbali wala Mungu hawezi kusikia, lakini maandiko inasema ni dhambi zetu zimetutenganisha sisi na Mungu wetu. Kwa hivyo ni kusema nini, watu wa Lodwar? Wakati ambapo tunatubu dhambi zetu, Mungu anatusikia, Mungu anatuokoa. Lakini wakati tunaishi katika hali ya dhambi, pasipo kukiri dhambi, pasipo kujuta hizo dhambi, tunakuwa mbali na Mungu. Kwa hivyo Mungu anasema nini? Ya kwamba ni wakati wa kutubu na kuachana na dhambi, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Yale tunayoona ni yale yalikuwa imetabiriwa, yale tunayosikia yalikuwa imeandikwa na manabii na mitume. Yesu alipokuwa hapa duniani tena alitabiri na akasema haya yote yatakuja kutokea kwa sababu ya nyakati zile ambazo tutakazokuwa katika nyakati zile. Na hivyo ndivyo ninakuambia kwamba basi hakuna kitu ingine ambayo imebakisha bali sisi kujitenga na uovu na kumrudia Bwana, kwa sababu watu wa Lodwar, watu wengi wamemkosea Mungu, watu wengi walimkataa Mungu na wengine wako mbali na Mungu, lakini huyu Mungu ndiye mwenye uzima, yeye ndiye kila kitu, yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli, yeye ndiye kila kitu ambacho tunahitaji. Watu wengi wanakimbilia utajiri na mali za dunia, lakini hizo zote zinapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Katika yeye ndiyo kuna utajiri, katika yeye ndiyo kuna uzima, katika yeye ndiyo kuna amani. Sasa shetani amedanganya watu, amani inapatikana kule katika raha za dunia, mambo inapatikana kule, lakini kumbe ni mitego ya shetani, ili watu wakaweza kunaswa na mwishowe wakaweza kuingishwa kwa shetani. Ndugu wapendwa, ni wakati imefika ya kujitenga na dunia na mambo yaliyomo duniani, kwa sababu maandiko inasema tukipenda dunia na mambo yaliyomo duniani, upendo wa Mungu hauko ndani yetu. Kama unataka kumpendeza Mungu, mtu wa Lodwar, lazima ujitenge na dunia, lazima ujitenge na dhambi, lazima uachane na mambo ambayo hayamtukuzi Mungu, mambo ya mwili ambayo ni ya raha za dunia, achana nayo ili wewe uwe na Mungu, kwa sababu hii dunia itafanya watu wengi wakose kumuona Mungu. Lakini wakati ambapo umejikana, basi utaona uzima wa milele. Yesu bila shaka alikuwa mahali hapa na akasema ya kwamba yeyote ambaye anataka kunifuata lazima ajikane na ushukue msalaba wake kila siku na mfuate Yesu. Watu wa Lodwar, ikiwa unataka kumfuata Yesu, ikiwa unataka kuona ufalme wa mbinguni, lazima utajikana. Utakana maisha unayokaa, utakana marafiki wa ulimwengu, utakana mahitaji na mwili wako, utaikana na mambo ya Ambao ni kinyume na Mungu lazima utayakana, maana usipoyakana hautauona ufalme wa mbinguni. Ndugu wapendwa, ndiyo Yesu, ndiyo sauti ya Bwana inasema ya kwamba watu wa Lodwar, watu wa Turkana, ni wakati wa kuandaa mapito ya Bwana, ni wakati wa kujiandaa, maana sauti ya Roho Mtakatifu inalia katika nyikani ndani ya roho zenyu ya kwamba ni wakati wa kujiandaa, wa kutengeneza njia. Wacha Yesu apate nafasi katika roho zenyu, maisha yenyu wacha iwe salama, iwe mzuri mbele za Mungu. Mahali ambapo hakuna njia, wacha kuwe njia ya Mungu, kwa sababu watu wamemfungilia Mungu, hajapata nafasi ndani ya maisha yenyu. Watu wengi ndiyo roho ni yako, lakini Mungu anahitaji uifungue ndio akaingie katika maishani mwako. Fungua roho yako katika Kristo, mfungulie roho yako Mungu aingie atawale katika maisha yako, ili ukaweze kushinda tunayaona katika dunia hii, kwa sababu hatuwezi kushinda dunia isipokuwa tuko katika ndani ya Mungu. Tunahitaji Kristo aingie ndani yetu, uwe kiumbe kipya, ili ukaweze kushinda yaliyomo katika dunia. Kwa sababu ndugu na mpendwa, nakwambia ya kweli, hatuwezi kushinda dunia kwa nyama na mwili, hatuwezi kushinda hii dunia kwa damu na mwili, bali tutaishinda dunia na tushinde shetani kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na ni kwa jina la Yesu ambalo tutashinda ulimwengu. Watu wa Lodwar, ni wakati wa kujiandaa, ni wakati wa kutengeneza mapito. Wacha Mungu apate nafasi katika maishani mwetu. Watu wengi wameweka Mungu nyuma. Mungu anasema tumuweke Mungu mbele, put God first. Mungu anasema tuweke Mungu mbele na tumutafute Mungu kwanza, na haya mengine itafuata, kwa sababu ukiweka Mungu mbele mambo yako itakuwa mbele, lakini ukimweka nyuma mambo yako itakuwa nyuma. Mtafuteni Mungu kwanza na haya mengine Mungu atawapa. Mungu anataka, anajua mnataka kula, kunywa, hata kuishi. Watoto Mungu anaelewa, biashara yako Mungu anaelewa, lakini Mungu anasema tafuta Mungu kwanza, tafuta utakatifu wake, tafuta vile Mungu anavyotaka katika maishani mwako, nawe maisha yako ataitengeneza. Jisalimishe kwa Mungu naye atasalimisha mambo yako. Jisalimishe kwake Kristo na maisha yako itakuwa iko salama. Watu wa Lodwar, ni nyakati za mwisho, ni nyakati zilizotabiriwa. Yesu amekaribia kurudia kanisa lake takatifu. Yale tunayaona ilikuwa imetabiriwa, yale tunayaona ni mambo ambayo iliyokuwa imenenwa, na tunaishi katika nyakati za hatari sana, ya kwamba hata kula ni hatari, kukunywa ni hatari, kusafiri ni hatari, mambo yote imekuwa ni hatari. Sasa tuangalie wapi, tupotelee wapi? Ni tupotelee katika Kristo, ni tujifiche katika ndani ya Mungu. Hapo ndipo mahali ambapo ni salama. Maandiko inasema katika kitabu ambacho ni cha Yoeli ya kwamba nyakati hizo kutakuwa na wakati wa hatari, kama wakati huu ambao tuko, wakati magonjwa ni mengi, vita ni mingi, dhambi ni mingi, wakati ambapo giza iko kuu. Lakini maandiko inasema watu wote watakaloliita jina la Bwana wataokolewa. Mtu wa Lodwar, kijana, wewe mzee, wewe mama, ita jina la Yesu nawe utaokolewa. Ita jina la Yesu nawe utakuwa mahali salama, kwa sababu hilo ndilo jina ambalo tumepewa mbingu na duniani, ya kwamba wenye haki wakiliita bila shaka kuna kuokolewa. Ndugu wapendwa, wakati mtu ako katika hatari, sijui wewe unamuita nani? Unamuita baba yako, unamuita mama yako, au unamuita nani? Lakini wakati uko katika shida, ita jina la Yesu. Hilo ndilo jina kuu ambalo wenye haki wakilikimbilia, bila shaka wanakuja kuokolewa. Watu wa Lodwar, nyakati zimefika ambazo ni za kuliita hili jina ambalo ni la Yesu, kwa sababu shida ni mingi, mateso ni mingi, shetani anajua wakati wake wa mwisho umefika. Sasa muite Yesu naye utakuwa mahali salama. Na kuita Yesu lazima umpokee kama kiongozi na maisha yako, lazima umuamini, kwa sababu yeye ndiye njia, yeye ndiye maisha, yeye ndiye uzima, Yeye ndiye utajiri wako, yeye ndiye maisha yako. Chochote ambacho unachohitaji kiko katika Mungu. Watu wa Lodwar, Yesu amekaribia kurudi. Ni wakati wa kumtafuta, ni wakati wa kukaa ndani ya Kristo, naye Yesu akae ndani yako, nawe uanze kuzaa matunda ambayo inamfurahisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu maandiko inatueleza ya kwamba kuna njia ambayo inaonekana mzuri machoni kwa mwanadamu, lakini mwisho wa hiyo njia nakwambia hakuna Mungu. Mwisho wa hiyo njia kuna mateso. Dunia hii inaonekana kama ikiwa mzuri, marafiki wanaonekana kama wanafanya vizuri, lakini mwisho wa hiyo njia maandiko inasema kuna moto. Ndugu wapendwa, kwa nini tuingie motoni? Kwa nini tuingie katika hatarini wakati ambapo tunaujua ukweli? Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuachana na dhambi, ni wakati wa kumwamini Kristo, ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana, kwa sababu yeye ndiye aliye na njia, yeye ndiye aliye na uzima, yeye ndiye aliye na amani. Maisha yako iko katika Mungu. Kwa hivyo mtu wa Lodwar, tafuteni Mungu, tafuteni Mungu katika maisha haya. Usije ukadanganywa na yeyote, kwa sababu shetani anadanganya ya kwamba hapa hapa maisha tu ni hapa hapa, lakini maandiko inasema baada ya hii maisha kuna maisha ingine, baada ya kifo kuna hukumu, baada ya maisha duniani kuna mbinguni au kuna mahali, kuna motoni. Kwa hivyo usije ukadanganyika. Maisha ambayo unaishi ukiwa hapa duniani, wacha tuishi tukiwa tunamtukuza Bwana, wacha tuishi tukiwa tunamuinua Bwana, kwa sababu hakika kuishi tunaishi ndani ya Kristo. Kama ni kukufa, wacha tufe katika ndani ya Kristo, kwa sababu yote ni bure bila Kristo. Haleluya! Watu wa Lodwar, Bwana Yesu anawapenda sana na Mungu anawajali sana, lakini anasema ni wakati imefika sasa ya kuandaa mapito katika ndio Kristo apate nafasi katika maishani mwako. Tumejifanya busy sana, tumejifanya vile tuko na shughuli, lakini hebu kumbuka kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, watu walikuwa na mashughuli mengi, hawakuwa na nafasi na Mungu hadi wakati ambapo gharika ilija na watu wakaangamizwa na gharika. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hata siku ya leo. Shughuli hizi, wakina babu zetu walikuwa na shughuli bado. Shughuli hazitaisha katika maisha. Hata ukiwa bilionea lazima utakuwa na shughuli. Basi patia Yesu maisha yako, shughulika na Kristo, shughulika na mambo ya uzima wa milele. Tumeshughulika sana na mambo ya dunia, tumeshughulika sana na kile tutakunywa na kula, tumeshughulika sana ndio na hii dunia, lakini sasa shughulika na ufalme wa mbinguni. Shughulika roho yako itakuwa wapi baada ya kifo. Shughulika mahali ambapo utakaa baada ya kutoka hii dunia. Shughulika, shughulikia roho yako, lilia roho yako sasa, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia na Yesu amekaribia kurudi. Ndugu wapendwa, ni wakati wa kujiandaa, ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuachana dhambi, ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kumrudia Mungu vijana, kwa sababu kuna hatari. Ukifa leo bila Kristo, bila utakatifu, jua kwamba utaingia motoni, kwa sababu maandiko inasema njia tu ni mbili, ya uzima ama ya motoni. Kuna mambo mbili duniani, ni uzima ama ni motoni. Kuna mambo mbili duniani. Roho yako iko wapi? Iko kwa shetani ama iko kwa Kristo? Patia maisha yako Kristo. Ni wakati wa kushughulikia ufalme wa mbinguni, kwa sababu Kristo anatupenda na yuko na haja na sisi. Tabu za dunia ni za muda mdogo. Kilio cha dunia ni cha muda mdogo. Hakuna shida ambazo inakaa na inadumu hapa duniani, lakini baada ya kufa, maisha ambayo tunapatana nayo, jua ya kwamba sio ya wakati, sio ya wakati mdogo, ni maisha ambayo ni ya wakati mkubwa. Na kwa hiyo tunaibidi, ndugu mpendwa, tukae katika njia za Mungu na tukae katika utakatifu, tukae katika usafi, tukae katika njia za utakaso, njia ambazo zinazomtumikia Mungu, njia ambazo zinamwabudu Mungu, kwa sababu bila shaka baada ya hapa tunaona ya kwamba kuna shida. Watu wa Lodwar, ni wakati wa kushughulika na roho yako sasa, ni wakati wa kushughulikia maisha yako, ni wakati wa kupatia roho yako Kristo ili akuongoze, ili ujivunie unapoitwa mwana wa Mungu, kwa sababu dunia hii na mambo yake inakuja kuisha. Nilikuwa nakwambia ya kwamba haya mambo ya dunia hii ni ya wakati mdogo sana.
Na watu unapata mtu anashughulika sana na maisha ya hapa duniani, anakosa kukumbuka ako na maisha baada ya kifo, na maisha baada ya kifo hapana mwisho, hapana mwisho. Wakati mtu anakufa, hapo ndipo anaanza maisha mapya, maisha ambayo haina kikomo, ambayo haina mwisho. Sasa hiyo maisha utakuwa katika ufalme wa Mungu pale mbinguni, ama utakuwa katika kule motoni. Sasa kwa nini unaharibu maisha yako kwa sababu ya mambo ya hapa duniani, mambo ya wakati mdogo? Hata tukikupatia miaka 100 bado utakufa. Baada ya kifo utaenda wapi? Angalia jinsi shetani anadanganya watu. Unaharibu maisha haya machache, unasahau ya kwamba maisha inakungoja, maisha baada ya kifo ambayo hapana mwisho. Haleluya! Ni afadhali tuteseke hapa dunia alafu tukifa tufurahie milele na milele, kuliko tufurahie na marafiki hapa dunia na tujienjoy na dunia na dhambi na raha za dunia alafu mwishoni motoni. Hapana, hiyo sio, haina msingi, hiyo haina hekima. Ni afadhali kuishi katika machozi kwa wakati mdogo alafu umalizie vizuri. Lakini watu wengi hawaangalii vile watakavyomalizia. Ndugu, wacha tuangalie jinsi ambavyo tutakavyomalizia. Wacha tuangalie vile tutamalizia, sio vile tunaanza. Maana vile utamalizia ndiyo muhimu kuliko vile unaanza sasa hivi. Angalia sana usije ukaibiwa na dunia hii. Tuangalie sana mahali ambapo tunaelekea. Tuangalie sana mahali ambapo tunaelekea, kwa sababu hakika yeyote aliye dunia hii anatafuta amani. Unatafuta amani, unatafuta utulivu, unatafuta usalama. Huu usalama uko katika Kristo, amani iko katika Kristo, utulivu uko katika Kristo. Yeye ndiye njia, yeye ndiye uzima. Basi tutafute Kristo, wacha awe ndani yako, na hapo ndipo ambapo kuna amani ambayo ni ya kweli, kwa ajili na kwa sababu maisha haya ya wakati mdogo mno. Baada ya haya basi tunaona kwamba kuna hatari. Ndugu wapendwa, wacha tuishi katika maisha ambayo inayomtukuza Bwana, ambayo inayomuinua Mungu, kwa sababu ndugu wapendwa, tuko katika nyakati za mwisho na hatari ipo tunapokosa kumtambua Kristo kama kiongozi wa maisha yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiza ndugu mpendwa, tusome maandiko tusikie vile Mungu ambavyo anavyotuongoza, kwa sababu hakika Mungu yuko na haja nasi. Mungu yuko na haja nasi, na Mungu anatunenea kwa sababu anatupenda. Maandiko katika kitabu ambacho ni cha Marko pale 1:15, maandiko inasema ya kwamba wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili, asema Yesu. Yesu anasema ya kwamba wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni basi na kuiamini Injili. Huu ndio wakati wa kuiamini Injili na kuamini Kristo, kwa sababu Mungu alimtuma Yesu mwanawe wa kipekee, ya kwamba yeyote amwaminiaye asije akapotea, bali akauona ufalme wa Mungu. Watu wa Lodwar, Mungu alikuwa na mwana, na mwana huyo alikuwa anaitwa Yesu. Yesu ni mwana wa Mungu, na Yesu alitumwa akaja kama toleo la dhambi, ya kwamba yeyote amwaminiaye asije akapotea. Hakukuwa na njia ingine ya kuenda kwa Mungu pasipo njia tu ya Kristo. Na hapo ndipo ambapo Mungu akamtuma mwanawe wa kipekee kama sadaka yako na mimi, ya kwamba yeyote ambaye atakayemwamini hataangamia bali ataokolewa. Watu wa Lodwar, huyo Yesu ndio tumekuja kunena juu yake, ya kwamba huyo aliyeuliwa, huyo aliyesulubishwa, huyo ndio aliyekufia kwa sababu ya dhambi zako. Huyo katika jina lake unapata kusamehewa dhambi, huyo katika jina lake unapata kuokolewa. Na ndipo anasema yeyote atakayeliita jina la Yesu, haleluya, ataokolewa. Watu wa Lodwar, vijana, wanaume, wazee, wa mama, basi ni wakati wa kumuita Yesu. Basi kuna wokovu katika jina lake. Unamwamini kama kiongozi wa maisha yako, alikufia Yesu, umwamini na ile kazi aliyofanya msalabani. Ndiyo ilikuwa kazi mzito, lakini ni wewe ulifanya kazi hiyo ikuwe mzito. Ni mizigo yako iliyofanya Kristo asikie uzito wa mizigo yako, asikie uzito wa dhambi zako. Ndugu wapendwa, tusije tukamkataa Mungu, tusije tukamkataa Yesu, maana tunapomkataa tunakataa njia.
Njia pekee ya wokovu, njia pekee ya kupata amani na upendo ni katika Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo maandiko inasema ya kwamba unaposoma katika kitabu ambacho ni cha Matendo ya Yohana, Matendo ya Yohana 16 pale 31, ikiwa uko na Biblia fungua, maandiko inasema wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Hebu sikia, waliposikia Injili wakauliza wakina mitume, tufanye nini sasa? Wakawaambia, amini Bwana Yesu pamoja na nyumba yako. Haleluya! Aminini Bwana Yesu pamoja na nyumba yako, nawe utaokolewa pamoja na nyumba yako. Hivyo ndivyo Mungu anasema, nyumba yako, amini Bwana Yesu kama kiongozi wa maisha yako, nawe utaokolewa na nyumba yako. Watu wengi wamefungwa katika Lodwar, watu wengi wamefungwa na mambo mingi na misingi na desturi, lakini Kristo anasema amini Yesu pamoja na nyumba yako, nanyi mtaokolewa. Mungu ataondoa hizo vitu ambazo zinamsumbua. Mungu ataondoa hizo shida, hizo laana, Mungu atazivunja. Amini Bwana Yesu, yeye aliye na njia, yeye aliye na nguvu ya kufungua maisha yako na kutakasa maisha yako. Jina lake ni Yesu. Muamini naye anafanya na anatenda. Muamini naye ako na nguvu na uweza wa kufungua maisha yenu, kufungua watoto wako, kufungua jamii yako iliyofungwa. Sisi wote tunataka kufunguliwa, tunataka salama, tunataka kuona maisha ikienda vizuri, lakini hatuwezi ikiwa hatujamwamini Bwana Yesu pamoja na nyumba yetu. Wacha Bwana Yesu awe Bwana katika maishani mwenyu. Najua wengine wanajua juu ya miungu mingine, wengine na wao wanajua mambo ya mashetani, lakini maandiko inasema ya kwamba nasi tutalitaja jina la Yesu. Hatutataja farasi, hatutataja miungu, hatutataja shetani, bali tutalitaja jina la Yesu. Mahali pale ndipo kuna ushindi, mahali pale ndipo kuna nguvu. Taja jina la Yesu, muite jina la Yesu, na basi kuna ufunguo. Basi muite Kristo, hapo ndipo kuna ufunguo, hapo ndipo ambapo kuna usalama na kuna ushindi katika jina la Yesu. Haleluya! Hivyo ndivyo maandiko inasema. Na ukisoma katika kitabu ambacho ni cha Matendo ya Mitume pale 4:11, maandiko ingine inasema hivi, yeye ndiye jiwe lililodharauliwa. Nani huyo? Ni Yesu. Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa, nanyi ni ninyi ni waashi, nalo limewekwa kuwa juu kuu la pembeni. 12 nasema wala hakuna wokovu katika mwingine awe yote. Hebu sikia, hakuna wokovu, hakuna wokovu, hakuna wokovu katika mwingine awe yote kama sio Yesu, hakuna. Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa. Haleluya! Maandiko inasema hakuna jina jingine ambalo tumepewa mbingu na duniani. Haleluya, watu wa Lodwar, hata utafute jina wapi, tutafute wapi, chini ya juu au mbingu au wapi, jina hakuna, bali ni jina la Yesu ambalo tumepewa. Hilo likilitaja majini inapotea, shetani anapotea, laana zinavunjika. Ukilitaja jina la Yesu, unapomwamini kama kiongozi wa maisha yako, basi utapata nguvu ya kwamba katika hilo jina, hapo ndipo kuna wokovu, hapo ndipo kuna uponyaji, na kwa jina lake watu wanapona, watu wanaokoka, watu wanainuliwa, wengine waliokufa wanafufuliwa, ni kwa jina la Yesu. Haleluya! Kwa hivyo ni wewe haujakiri Yesu siku ya leo kama kiongozi na Bwana wa maisha yako. Ni wakati wa kumkiri Yesu, ni wakati wa kumwamini, ni wakati wa kumtangulisha Mungu katika maishani mwako. Mtangulize Mungu, wacha Mungu aitwe Mungu juu ya maisha yako, wacha Mungu aongoze maisha yako. Na bila shaka, ndugu wapendwa, tutaona ukuu wa Bwana, kwa sababu ni nyakati hizi zilizonenwa na manabii na mitume, ni nyakati hizi zilizonenwa wakati walinena kuhusu nyakati ambazo ni za mwisho. Haleluya! Ndipo maandiko inasema ya kwamba hakuna jina jingine. Kwa hivyo usije ukadanganyika. Wengine wamedanganywa ya kwamba waende kwa majina mengine. Wengine wameambiwa kwamba hii ndio njia ya wokovu, hii ndio njia. Lakini mimi nakwambia kwa mujibu wa Biblia takatifu ya kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa njia ni Yesu peke yake. Hilo ndilo jina tumepewa.
Ndio maana wakati Yesu aliwatuma mitume, aliwaambia kwamba kwa jina la Yesu mtoe mapepo. Kwa nini mapepo inatoweka kwa jina la Yesu? Maana liko na nguvu. Kwa nini viziwi wanasikia, vipofu wanapata kuona, hata wafu wanafufuka wakisikia hilo jina la Yesu? Haleluya! Hata shetani anatimua mbio na kutetemeka akisikia jina la Yesu. Lakini wanadamu siku ya leo hawatetemeki, wamemzoea. Hapana, muamini Kristo na ushike neno la Mungu, na hilo neno litakuwa na nguvu juu ya maisha yako. Maana Kristo akasema sio wote ambao wanasikia hao ndio ambao wako na nguvu, bali ni wale wanasikia na kufanya mapenzi ya Mungu, hao ndio watakaoshinda. Kwa hivyo shikia neno la Mungu, shika neno la Mungu, fanya vile Mungu anakuambia, na hilo jina la Yesu litakuwa na nguvu katika maishani mwako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia vile maandiko inasema. Ukisoma katika kitabu ambacho ni cha Warumi 10 pale 13, maandiko inasema ya kwamba kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Amen. Ya kwamba kwa kuwa kila mmoja atakayeliita jina la Bwana basi ataokoka. Hebu sikia Mungu anasema nini? Ya kwamba yeyote ambaye atakayeliita jina la Bwana basi ataokoka. Haijalishi wewe ni nani. Hapana, haijalishi wewe umefanya nini. Mungu anasema ya kwamba ukiliita jina la Bwana, ukiri dhambi zako, utubu dhambi zako, basi Kristo atakuokoa. Maana Mungu haangalii uzito wa dhambi. Maandiko inasema hata kama dhambi zako ziko nyekundu kama damu ama pilipili, maandiko inasema atazitakasa kama maziwa. Nini unajua safi kama maziwa, Mungu atakutakasa. Maana Mungu haangalii uzito wa dhambi zako. Mungu anaangalia uzito wa roho yako wakati unakuja kuamini na kutubu. Ni wakati wa kuachana na mambo ya ulimwengu, maana haya tunayoona yanakuja kupita, lakini Yesu ndiye atakayesimama. Ndugu wapendwa, wacha tutafute uzima wa milele, maana Yesu ndiye njia, yeye ndiye ukweli, yeye ndiye maisha, na yeye ndiye uzima. Hapa duniani tunamhitaji Mungu. Usije ukafanya safari bila Kristo. Watu wa Lodwar, ndiyo Mungu ametujali, tumeingia katika mwaka mpya. Huu mwaka tunahitaji Mungu kuliko mwaka ule mwingine. Tunahitaji kuanza na Mungu, tunahitaji kuongozwa na Mungu. Yale ambayo ulikuwa unafanya unahitaji kuiacha sasa, uanze mwanzo mpya na uanze na Kristo. Akikutangulia mambo yako itakuwa mema, mambo yako itakuwa salama. Huu mwaka hauwezi kuwa tofauti na mwaka mwingine kama hautabadilika. Mwaka ni ule ule, lakini ni wewe ubadilike. Kama unataka kuona mabadiliko katika mwaka huu, basi badilisha njia zako. Badilika, badilisha njia zako, tembea katika njia za Mungu, achana na dhambi, ukiri Kristo, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa kusoma Biblia, kuwa mtu ambao ni wa kuogopa Mungu na kuiachana na dhambi, na utaona Mungu katika maishani mwako. Maandiko inasema ya kwamba yale ambayo haiwezekani kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Yale ambayo haiwezekani kwa wanadamu, kwa vijana, kwa Mungu inawezekana. Amini Kristo aliye hai katika maishani mwako, na utaona ukuu wa Bwana katika maishani mwako, kwa sababu Kristo anasema ni wakati umefika wa kuandaa, kujiandaa. Andaa njia ya Bwana ndani ya maisha yako, andaa maisha yako, tengeneza mapito, maana Yesu yuaja. Haleluya! Yesu yuaja, asema Bwana. Kunayo ishara ambazo Kristo alionena na ziko katika mambo ambayo imeandikwa, na ningeomba tu tukaweza kuwaonyesha hizo ishara kwa ile karatasi yetu pale, ndio uone na uamini, ndio usije ukasema tu tunahubiri, lakini uone mambo ambayo ilikuwa imenenwa ikitimia, kwa sababu yote tunanena iko katika Biblia. Kuna bana hapo. Haleluya! Ndio uone yale yaliyotabiriwa, na unapoiona utajua ya kwamba nyakati ambazo tuko ni za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wapendwa, wewe umesikia Injili, Ni wakati wako wa kujiuliza, siku kama ya leo, nikifa leo nitaenda wapi? Chochote kikifanyika juu ya maisha yako, ufe leo, utaenda wapi? Motoni au katika uzima wa milele? Umemwamini nani? Maisha yako iko na nani? Naona watu wengi wako na wamechukua insurance. Yani insurance. Uko na insurance, hata pikipiki ziko na insurance, magari iko na insurance. Wengine wamechukua insurance ya watoto wao, majumba zao, ndio chochote kikikuja atapata pikipiki ingine ama gari ingine. Lakini je, jiulize, uko na insurance ya maisha yako? Ukipoteza hiyo maisha siku kama ya leo, utapewa maisha ingine wapi? Unahitaji insurance, na insurance ni Yesu. Unahitaji kujuana Mungu. Wekeza maisha yako, weka bima ya maisha yako. Bima ya maisha yako ni Kristo. Hey, jipeleke mbele za Mungu, weka maisha yako mbele za Kristo. Yeye ndiye bima juu ya maisha yako, maana ukifa leo kuna hatari, maana kuna moto. Weka bima ya maisha yako, mjue Yesu, amini Yesu kama kiongozi wa maisha yako, ndio ukaweza kuokolewa. Maana hakuna njia ingine ya kuokoka, ya wokovu pasipo Kristo aliye hai. Watu wa Mungu wa lodwar, angalia haya mambo uniambie, haya ndiyo mambo yaliyokuwa yametabiriwa, yote imetimia. Na hii ni mambo ambayo haujaiona, utaona na utashangaa, kwa sababu yote ilikuwa imetabiriwa. Ni mambo ambayo iliyokuwa imetabiriwa, na sasa ndiyo hiyo ambayo inatendeka. Wacha uje hapa uone. Na kama uko na Biblia, ningeomba usome Biblia yako, kwa sababu haya yote iko katika Biblia. Haya yote ambayo unaona hapa iko katika Biblia. Kuja uone, kuja uone. Maandiko inasema waziwazi. Angalia, maandiko inasema waziwazi katika kitabu cha Timotheo 2:9 ya kwamba wanawake wavae mavazi ya adabu, ya kwamba nyakati za mwisho wanawake watavaa uchi. Angalia jinsi wanavyovaa siku ya leo, ndio hii. Angalia vijana wanavaa tako iko nje. Angalia mavazi ambayo ni ya aibu, na wengine wamepeleka mavazi hayo hata kanisani. Hizi ni nyakati za mwisho, kama Sodoma na Gomora, ndivyo maandiko inasema kutakavyokuwa. Ukiangalia katika hii picha, huyu ni mwanamke mmoja ameolewa na wanawake wawili. Umewahi sikia hiyo? Iko na inafanyika katika hii dunia. Uniambie, wanaume wawili wakiwa na mke mmoja na wanaolewa, yani hii ni ushetani. Angalia ukija hapa, hii ni nini? Mambo ya ushoga, wanaume kwa wanaume kuoana, ndiyo hii, na ni mambo ambayo imeandikwa kanisani. Tulisikia siku ya juzi Pope mwenyewe akiruhusu hii mambo, anasema ya kwamba watu wabariki ushoga, wanaume kwa wanaume. Haya ni mambo yanayotimia yaliyoandikwa ya kwamba nyakati za mwisho kama vile ilivyokuwa wakati wa Sodoma ndivyo itakavyokuwa. Angalia hapa, hawa ni wanawake wawili wameruhusiwa, wanafanya hata harusi kanisani. Imagine, kanisani. Kama sio nyakati za mwisho, basi tuko nyakati gani? Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari. Tukikuja hapa tunaona sasa mwanamke mwingine ambaye ameoa mbwa. Sasa huyu kule Marekani wanaoa mbwa. Mtu anafanya harusi na mbwa, anaolewa na mbwa. Kama sio nyakati za mwisho, ni nyakati nyingine gani? Angalia hii, nataka uangalie ndugu Samueli. Kuja na hiyo simu, angalia hapa. Angalia, hawa ni watu ambao wamekataa vile Mungu aliwaumba. Angalia jinsi ambavyo Mungu aliumba watu, wamebadilisha. Unaona ya kwamba wanawake wanang'oa ile macho Mungu amewapatia, wanaweka vitu zingine, nyuso zingine, yani wanaweka nywele zingine. Ukiangalia huyu mtu si anakaa tu ng'ombe. Angalia hii macho ni kama ya ng'ombe. Na hii imeandikwa katika kitabu hichi ya kwamba haya matendo ni matendo ambayo haimfurahishi Mungu. Angalia wanawake, hii matendo iko hata kule Kenya, huku Nairobi. Baadhi yao ni wachungaji ambao wameruhusu hiyo mambo ambayo ni ya ushoga. Tukiangalia kwa makanisa, watu wanaenda wakiwa uchi. Hii ndio ukahaba imeongezeka kila mahali. Huyu jamaa mnaona hapa ako kule padi ya Kakamega ambaye alikuwa anajiita Yesu huyu, na maandiko imesema Mathayo 24:24 ya kwamba mtasikia Yesu wa uongo. Angalia vita tunazozisikia, vita kila mahali katika dunia.
Angalia milipuko ambayo ni ya vita. Angalia matendo kama haya, watoto wadogo wanakunywa bangi. Mambo ya betting iko katika kitabu, maana ni upendo wa pesa. Watu wengi wanataka kutajirika haraka. Usome hii maandiko utasikia Mungu habariki watu na mambo ya betting. Hey, hatunataka kutajirika, hutaki kufanya kazi, wewe unataka tu kwenda kufanya betting. Fanya kazi, Mungu abariki kazi ya maisha yako. Angalia mavazi, angalia mambo ya miraa. Maandiko inasema mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na maandiko inasema kwa nini ununue kile ambacho sio chakula? Maandiko inauliza mnakula vitu ambavyo sio chakula kwa nini? Kwa nini unatupa pesa kwa vitu ambavyo sio chakula? Miraa Mungu hataki kula. Wewe kula sukuma wiki na ushibe. Achana na miraa, imeharibu meno, imeharibu maisha yako. Hii kitu ni baya, inaharibu maisha yako. Na ujue Mungu haitaki. Hizi picha sio Yesu. Yesu hakuna mtu alipiga picha ya Yesu. Usije ukadanganywa ati huyu ni Yesu. Soma hii maandiko inasema ya kwamba usije ukainamilia mchongo au sanamu au picha ambayo inakaa kama Yesu, maana wote wanaofanya hivyo, hiyo ni baya mbele za Mungu. Kwa hivyo hizi picha sio Mungu. Mungu anasema yeye ni roho, tumwabudu kwa roho na kwa kweli, lakini sio kwa picha. Hii picha yule alichora ni wale watu wanaitwa Wahindi, na Wahindi tunajua miungu ambao wanaabudu. Sasa angalia katika kitabu ambacho ni cha Malaki 2:16 inasema juu ya ndoa vile zitaharibika nyakati za mwisho. Angalia watu hawa wote wamevunja ndoa. 22,000 want divorce, marriage are breaking, ya kwamba ndoa zinavunjika kila siku. Hii inatimia, na hivyo ndivyo kweli watu wanavunja ndoa kila siku. Shika hii maneno vizuri, kwa sababu nyakati za mwisho unapokuja hapa unajiangalilia, na kama uko na Biblia soma hiyo maandiko, utasikia vile ilivyo. Wengine wanaoa doli, sijui kama mlisikia doli inaitwa Samantha. Ndio hizi. Nasikia kwamba sasa watu hapana kuoa kule, wananunua doli hii kitu wanaioa na anakuwa nayo. Ni manabii wa uongo. Vile tunasikia manabii wa uongo, wengine wanajifanya vile wanafufuka na ni uongo, wengine wamekula nyoka, wengine wamekula nyasi juu ya miujiza. Mtu anaitishwa pesa juu ya miujiza. Angalia manabii wa uongo wako kila mahali. Angalia mambo ya kujichora, mambo ya tattoo ndio iko katika Biblia. Wanawake wamefika mahali ambayo wamekata, wanakata hata ulimi. Yaani ulimi mtu anaikata. Hebu tuchukue juu kidogo uone. Hii ndio nini mpya. Sijui kama imefika hapa. Chukua tu juu kidogo kwa sababu ya wengine wako hapa uone. Angalia. Hii ndio style mpya ambayo imetoka ya kukata ulimi. Wanakata ulimi na kukata inakuwa kama nyoka. Maandiko inasema shetani ni muongo. Wanafanya hivi ndio wafanane na nyoka ambayo ni shetani baba yao. Wawe na ulimi mbili kama nyoka. Ni nyakati za mwisho, ndugu wapendwa. Huyu ni mwingine mwanamke ambaye ameoa doli. Hii ni doli. Hii ni doli, sio kitu ambayo iko hai, ni doli hii. Watu wanaoa. Angalia hii ndio mashule. Unapeleka mtoto ni shule, lakini kumbe ni usherati tu katika shule. Angalia mambo ya njaa. Njaa Turkana, hata tumesikia leo Turkana njaa hii yote ilikuwa imetabiriwa. Wakati wa mwisho kutakuwa na njaa kila pande. Hiyo yote na mitetemeko ambayo ni ya ardhi. Tukiangalia hii yote, ndugu wapendwa, tunaona ya kwamba kweli Kristo amekaribia kurudi. Uabudu wa shetani, makanisa ya kuabudu shetani tunaiona hapa, iko katika kila mahali. Wanawake kujibadilisha na kujipaka marangi. Mtu alikuwa mweusi, sasa anakaa mzungu. Mtu anapigwa masindano ili awe mzungu. Wengine na wao unaona hapo wakipita pita, kumbe nyuma sio yake, kumbe kuna suruali zimetoka ambazo ziko na pumzi na hapa nyuma. Sasa akivaa anakuwa yani yako nyuma yake ni kubwa, kumbe ni uongo na udanganyifu. Wale wafanyao hivyo hawatauona Mungu. Haleluya, ni ukweli. Kwa hivyo tusidanganywe. Wanawake, wanaume wengi wamedanganywa na hapa nyuma. Wacheni kudanganywa na nyuma. Hapana, hakuna nyuma zingine mnaona ni suruali ambayo amevaa ambayo iko na pumzi. Suruali ambayo ukichukua sindano uidunge inaisha, na unadanganywa na vitu vya bure. Ndugu wapendwa, ni nyakati za mwisho. Hizi zote zilikuwa zimenenwa katika Biblia na zinatuambia kwamba Kristo Bwana Yesu amekaribia kurudi. Ndio maana nimekusomea kitabu cha Marko 1:15 ambayo imesema ya kwamba wakati umetimia, mambo haya yote imetimia, maandiko haya imetimia. Sasa wakati imetimia, ufalme wa Mungu Ni wakati wa kutubu na kutafuta ufalme wa Mungu, kwa sababu Kristo amekaribia kurudi. Mwaminini Yesu na tuachane na fashoni za ulimwengu. Angalia hizi fashoni. Mambo ingine unaona hapa, tunaona kama ni fashoni, lakini ni shetani amekuja na hizi fashion. Hizi ni fashion ambazo zimetoka kusimu. Watu wanazivaa huku, vijana wanazivaa na wanazifanya. Wachaneni na mambo ya ulimwengu. Soma hii Biblia, utasikia vile maandiko inasema kuhusu wale wanaopenda mitindo na mambo ya dunia. Hawa wanaopenda mambo hayo hawana nafasi na hawana nafasi na Mungu. Kwa hivyo usipende hayo mambo. Ni wakati wa kukaa na utakatifu, kujitakasa, kutafuta uso wa Bwana, kwa sababu ufalme wa Mungu bila shaka umekaribia. Watu wa Lodwar, Kristo amekaribia kurudi. Ni nyakati za mwisho. Hiyo ndio hiyo nakwambia, unaweza kuitazama kama uko na simu, unaweza basi kuishukua na utaenda kusoma katika jina la Yesu. Na sijui kama uko na hizo makaratasi za hizo vitu ambazo unaweza kuwapatia. Uko na hizo makaratasi kwa ile kale ka kitabu, kale kadogo, uwape. Ndio kama utaenda nayo nyumbani, wewe uende uandike, ufanye hesabu zako na usome Biblia. Usiseme tu ni kuandika, tumeandika, maana hayo ni mambo yanayotendeka. Watu wa Lodwar, sisi tumetoka Nairobi, tunajua vile iko na vile kuko. Hii ni mambo tumeona na macho, na tumekuja kumtangazia ya kwamba maandiko imetimia. Ni nyakati za hatari, ni nyakati za mwisho, ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu amekaribia kurudi. Karatasi ndio hii na ni bure, hakuna mtu anakuuzia, ni bure. Patiweni hizo makaratasi, uende usome hiyo karatasi na utapata kila kitu ambacho Mungu anasema kuhusu nyakati za mwisho, kwa sababu hakika tunahitaji Mungu, tunahitaji uso wa Kristo na tunahitaji kujuana na Mungu, kwa sababu nyakati tunazoishi ni za mwisho. Tutafuteni Mungu wakati ambapo anapatikana. Hiyo karatasi ni kidogo tu, lakini maybe tutatoa zingine, usijali. Tutoa vingine. Kama uko na simu unaweza piga tu hiyo picha na iko sawa tu na utabarikiwa. Nataka niombe nipatie mchungaji mwingine hapa ndio aingilie, alafu tutakapokuwa tunakuja kumaliza tutakuwa na wakati wa maswali. Kuna maswali ambayo kadhaa wa kadhaa watu wamekuwa wakiuliza kuhusu mambo ya Mungu, na hiyo maswali tutayajibu kulingana na Biblia. Kwa hivyo ningetaka usije ukaondoka, lakini uwe tu hapa na uvumilie hadi mwisho. Ndio kama tuko na kitu ingine tutakupa, naye Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba watu wa Lodwar, tuko nyakati ambazo ni za hatari, ambao kila mmoja anamhitaji Mungu. Dunia na mambo yake yote itakuja kuisha. Ni wakati sasa wa kumwamini Kristo. Ni wakati sasa wa kutafuta ufalme wa Mungu. Ni wakati sasa wa kumwamini, wa kukaa katika njia za Kristo, kwa sababu hatari ipo katika dunia hii. Tutafuteni uso wa Bwana, tutafuteni ufalme wa Mungu, kwa sababu Yesu amekaribia kurudi. Acha tuombe, hiyo nimpe mhubiri mwingine. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante. Asante kwa sababu ya vijana, wanaume, wamama wote walio mahali hapa Bwana, wamesikia neno lako. Naomba hilo neno liwafanyie kazi, waokoe na uwasaidie katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba napozidi na kuendelea, wachilia nguvu zako na neema. Wale walio gizani waone mwangaza, walio wagonjwa wapate uponyaji katika jina la Yesu. Waokoe watu wako waone mwangaza katika jina la Yesu. Unasema ni asante hata kwa umbali ambao umekuwa pamoja nasi. Tukufu na heshima zikurudie katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina.